Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ila Allah. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam amma ba'd. Katika vipindi vilivyopita tulizungumzia mambo ambayo kwamba yenye kupasisha kufunga au sharti zenye kupasisha kufunga, na tukazungumzia sharti zenye kusihi saumu yako wakati unapofunga. Tukazungumzia ya kwamba ni mtu kuwa Muislamu ni wajibu afunge, mtu kuwa na akili ni wajibu afunge, mtu akuwa ni balighul aqil ni wajibu afunge, mtu kuwa na uwezo ni wajibu afunge, ni mtu kuwa na utahara kama mwanamke kutahirika na haidhi na nifasi, ikiwa ametahirika nayo ni lazima afunge. Ikiwa yuko kwenye hedhi, bimaana hafungi, huingia katika mubtilatu saum, watu ambao wasiofaa kufunga. Kisha tukazungumzia shartu sihhatu saum, sharti ambazo zenye kusihi kufunga ni uweke nia na ujiziwie kula kuanzia alfajiri mpaka jioni, tena kwa nia, ndiyo sharti yenye kupelekea wewe kusihi saumu yako. Na leo tutazungumzia kafara ya wale ambao kwamba wanaofaa kula chenye kutolewa, ingawa tulizungumzia kwa uchache darsa zilizopita, lakini leo ni darsa maalumu twaliweka kwa kutoa kafara kwa wale watu ambao kwamba wasioweza kufunga, kwa kuwa tulizungumzia sharti ya kupasa kufunga ni mtu awe na uwezo. Sasa ikiwa hana uwezo yuwafanya nini? Na tulizungumza katika wale ambao kwamba wanaofaa kula, hata yule mshairi akaweka katika mashairi yake akasema, awaridhu sawmi allati qad yughtafaru lilmar'i fihi alfitru tis'u tustatar hablun wa irdha'un wa ikrahu safar wa ikrahun safarun maradhun jihadun ju'atun atshun kibar. Hizi ndizo sharti ambazo kwamba zimezowekwa kwa mtu ambaye anafaa kula. Sharti hizi au watu hawa ambao tumezowataja ni watu ambao kwamba hawana kafara, ni watu ambao hawana akafara. Ukiwa wewe utakula kulingamana na hizi hali ambazo kwamba tumezozitaja, lako kubwa ambalo kwamba wafaa ulifanye ni ulipe saumu ambayo kwamba wewe uliokuwa umekula kupiga kwa njia hizi ambazo kwamba tumezozitaja, imma hablun mimba, wa irdha'un kunyonyesha, wa ikrahun kutendeshwa nguvu, safarun umesafiri, maradhun ugonjwa, jihadun unapokwenda kupigana jihadi, ju'atun kuwa na njaa nyingi imekubana, atashun kiu nyingi kwa yule ambaye kwamba kibar, kwa mzee. Ju'un wa atash inafungamana mtu ambaye kwamba ni mzee. Sasa ikiwa sifa hizi unazo, ni maana ya kwamba wewe unafaa kula, lakini kinachofuatia baada ya kula ni kwamba wewe ulipe saumu wakati utakapokuwa umepata nguvu au wakati utakapokuwa umetoka kwenye safari yako. Ama wale ambao kwamba kwa darsa yetu ya leo inahusia wale wenye kutoa kafara wanapokula mwezi wa Ramadhani, wale ambao kwamba wanaofaa kutoa kafara ni yule mzee ambaye kwamba asiyeweza kufunga, kama tulivyoeleza kidogo katika darsa iliyopita, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun. Mzee ambaye kwamba asiyeweza kufunga, wa kiume au wa kike, yamuelea atoe fidia. Na mgonjwa ambaye kwamba asiyotarajiwa kupona ni ale kisha atoe fidia. Fidia yake ni ipi? Ni kwamba atakuwa ni mwenye kulipa au kuwalisha miskin kila siku, kuwalisha maskin Kila siku. Na mwingine ambaye kwamba afaa kutoa fidia, kisha kuna mwingine afaa kutoa fidia na akafunga saumu. Afaa kutoa fidia na akafunga saumu ni mwanamke ambaye kwamba atakuwa anamnyonyesha mwanaye. Mwanamke yule baada ya kwamba anamnyonyesha mwanaye, kwanza akajiogopea yeye na akaogopa mwanaye, mwanamke huyu kwa madhhabul jumhur yeye yamuelea afunge na atoe fidia. Tofauti na kwamba amuogopa mwanaye peke yake atakula na atoa fidia. Tofauti ya kwamba ajiogopea nafsi yake peke yake atakula na atalipa saumu. Akimwogopea mwanaye peke yake atakula na atalipa saumu, na akiwa ajiogopea peke yake atakula na atalipa saumu. Lakini mwanamke ambaye anaogopea nafsi yake na nafsi ya mwanaye ni tofauti, ni kwamba yeye anafunga na anatoa fidia. Kisha tuje katika masala yenye kupasisha fidia baada ya kueleza haya, baada ya kueleza ya kwamba miongoni mwa masala yenye kupasisha fidia ni mtu mgonjwa asiyeweza kupona ugonjwa kama ule, au ni mzee ambaye kwamba asiyeweza kufunga, huwa kaida yake anakula anatoa fidia. Mwingine ambaye kwamba anayetoa fidia, kuna mmoja ambao kuna ikhtilaf ya ulama katika masala yake, na kuna mwingine ambaye kwamba hamna ikhtilaf katika masala haya ya ulama. Yule ambaye kuna ikhtilaf baina alulama, kuna ikhtilaf baina alulama ni yule ambaye kwamba anayekula Ramadhani kwa kukusudia, ni yule ambaye kwamba anayekula Ramadhani kwa kukusudia. Huyu pana ikhtilaf, je, anafaa kutoa fidia au hafai kutoa fidia? Wanazuoni katika ikhtilafu yao, Imamu Hanafi na Malik, wanazuoni katika ikhtilafu yao Imamu Hanafi na Malik, kwa yule ambaye kwamba anayekula Ramadhani pasina udhuru wowote, kwa kibri yake tu au kwa kwamba yeye ametaka, wacha nile mimi. Imamu Malik na Hanafi wasema kwamba huyu anatoa fidia, na sababu kubwa walioiweka ni kwamba illa yake ni kwamba amevunja hurma ya mwezi wa Ramadhani, hataka hurmat as-sawm, amevunja heshima ya saumu. Sasa kinachofuatia ni kwamba, au kwa madhehebu yao ni kwamba mtu kama huyu afaa kutoa fidia kwa kuwa yeye kula kule ni kwa sababu ya kibri chake na kuvunja heshima ya saumu. Kinachofuatia ni kwamba yeye atoe fidia, na fidia yake ambayo kwamba anafaa kutoa ni ipi? Kulingamana na madhhabu ya Malik na Hanafi, walisimama na ile hadithi ya Abu Huraira ambayo hadithi hii ni yaeleza fidia yule ambaye kwamba mwenye kulala na mke wake katika mwezi wa Ramadhani mchana. Maadamu huyu ambaye ni mwenye kulala na mke wake katika mwezi wa Ramadhani wa mchana alihukumiwa ya kwamba yeye atoe fidia kwa kuwa amevunja heshima ya saumu, na huyu aliyekula bila ya sababu kwamba yeye amependa kula, afaa pia achukuliwe hukumu kama hini, kwa kuwa yule alikula alilala na mke wake kwa kuvunja heshima Ramadhani ya saumu, na huyu na amekula kwa kibri yake kwa kuwa amevunja heshima ya saumu, afaa atoe fidia. Hadithi ya Abu Huraira, na fidia yake walioieleza ni kwamba afunge miezi miwili. Kwanza atoe shingo huru, madhhabi ya Malik na Hanafi, kwa mtu ambaye anayekula Ramadhani pasina ya udhuru wote, ni kwamba mwanzo atoe shingo huru. Pili ni afunge miezi miwili yenye kufuatana kama hana shingo ya kutoa huru. Tatu ni alishe maskini 60 kama vile alivyoamrishwa yule aliyekuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumweleza ya kwamba amemuingilia mke wake. Haya ni madhhab ya Malik na Hanafi. Ama madhhab ya Shafi'i Radhiyallahu anhu asema ya kwamba la tajibu illa man aftara fi ramadhana bijima'in athima bihi bisababi saumi, ya kwamba yule ambaye anayekula pasna ya sababu ndani ya mwezi wa Ramadhani, katika madhhabi ya Imam Shafi hatoi fidia, ila atapata dhambi kwa kuwa yeye amevunja heshima ya mwezi wa Ramadhani au heshima ya saumu, heshima ya saumu. Ama wale Malik na Hanafi wasema watatoa fidia, na walileta pia hadithi ambayo kwamba ya Abu Huraira iko ndani ya Muwatta ya Imamu Malik, asema kwamba anna rajulan aftara fi Ramadhana, kwamba palipatikaniwa mtu alikula ndani ya mwezi wa Ramadhani pasna ya sababu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuamrisha atoe shingo huru, an yukaffira bi'itqi rakabatin au siyami shahraini mutatabi'aini au it'amin 60 miskina. Hadithi iliyopo ndani ya Muwatta Imamu Malik, hadithi ambayo kwamba imekuja kwa riwaya nyingine imepokewa na Muslim, ndiyo waliosimamia madhhabi ya Malik na madhhabu ya Hanafi kwamba anayekula mwezi wa Ramadhani pasina sababu yoyote huyu anatoa fidya kama vile anayelala na mke wake ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ama madhhabu ya Shafi'i asema la, bali atatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba yeye amefanya tendo ambalo halistahiki kufanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani, kama baligh yeye, kama aqil yeye, kama qadirun yeye katika jambo la saumu, ni kwamba alikuwa afunge na alipowacha ni kwamba yeye atakuwa ni mwenye kupata dhambi na ni mwenye kuilipa, ingawa wengine kuambia hata kalipa mwaka mzima saumu yake itakuwa haikubaliki. Ama lile itifaki ya wanazuoni ni kwamba fidia hutolewa au kafara hutolewa. Kafara hutolewa kwa mtu ambaye analala na mke wake ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndani ya mwezi ya Ramadhani, kama yule bwana alivyokwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulallahi halaktu, ya Rasulallahi halaktu. Mtume akamuuliza, wama ahlakaka, nimeangamia na ni kipi kilichokuangamiza? Akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimemuingilia mke wangu ndani ya mwezi wa Ramadhani, ndio maangamivu ambayo kwamba nilionayo ya Rasulullah. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ikiwa umefanya hivyo, je, una shingo ya kuacha huru? Akamwambia, la ya Rasulullah. Unaweza kufunga miezi miwili mfululizo? Akamwambia, la ya Rasulullah. Akamwambia, unaweza kulisha maskini? Akamwambia, la ya Rasulullah. Akakaa bwana kama yule na Bwana Mtume Muhammad, mara pakaletwa sadaka, Mtume akamwambia, chukua uende ukatoe sadaka. Bwana kama yule akamwambia, ya Rasulullah, watu wangu ni fukara zaidi kwa wale ambao kwamba mimi nafaa kuwapa sadaka, bimaana ala afqaru minna, je, kuna mafukara zaidi kuliko watu wangu? Mtume akacheka kwa hadithi ndefu, mwisho akamwambia, idhhab fa at'imhu ahlak, nenda ukawalishe watu wako. Hukumu hii ni ya huyu mwanamume mwenye kuingilia mke wake wakati wa Ramadhani, ni mahalu ambayo ya ittifaq kwamba kwatolewa kafara kwa wanazuoni wote, ila mahali ambapo kwamba na ikhtilaf ndani yake ni kwamba mwanamke pia aweza toa kafara kwamba yeye amelala na mke wake ndani ya mume wake ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hapa ndipo mahali pa ikhtilaf. Ama kutoa kafara kwa yule aliyelala na mke wake ndani ya mwezi wa Ramadhani ni mahalul ittifaq. Mahalul ikhtilaf ni mwanamke, je, afaa kutoa kafara na yeye? Madhhab ambayo kwamba tunayoyapata Wanazuoni wetu ni kwamba mwanamke kwa madhhabu ya Shafi hatoi kafara, kwa sababu hadithi ambayo tulioisoma mbele yenu katika darsa hii yetu ya leo, aliambiwa yule mwanamume, je, una shingo ya kuacha huri, au unaweza kufunga miezi miwili, au unaweza kulisha maskini 60? Aliambiwa mwanamume peke yake. Ama madhhabu ya wengineo wasema ikiwa mwanamke ametendeshwa nguvu ni kwamba yeye hatoi kafara. Ama mwanamke ikiwa ameridhia kufanya lile tendo, ni maana ya kwamba na yeye pia atoa kafara. Lakini kaulu rajih ambayo tunaipata katika masala haya ni kwamba mwanamke hatoi kafara kulingamana na hadithi hini, na ndiyo jumhurul ulama walivyosema ya kwamba mwanamke halipi kafara katika masala kama haya. Kwa hivyo mahalul ittifaq kwamba kuna kafara yatolewa ni mwanamume akimwingilia mke wake ndani ya mwezi wa Ramadhani, panatolewa kafara. Mahalul ikhtilaf ni mwanamke, je, na yeye atoa kafara? Waliokwenda na kauli wakasema ya kwamba anafaa kutoa kafara ikiwa ameridhia lile tendo la ndoa kufanywa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Hafai kutoa kafara ikiwa ametendeshwa nguvu na mume wake kufanya lile tendo ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ama kaulu yenye nguvu kwa hadithi tuliyoisoma ya Abu Huraira, kwa yule aliyemwingilia mke wake ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni maana ya kwamba Mtume alimwamrisha yeye peke yake kutoa nini? Kafara. Kwa hivyo kafara anayefaa atoe ni mimi na wewe mwanamume, tulipokuwa na shahawa zetu tukafanya lile la kufanya, patakapotokea baada ya kufanya ni kwamba wewe utoe kafara kwa lile ambalo kwamba ulilolifanya. Hili ni lingine ambalo kwamba lenye kuwekewa kafara katika mwezi wa Ramadhani kwa yule ambayo kwamba mwenye kuvunja heshima ya saumu, imma kwa kulala na mke wake na imma kwa kula mwezi saumu ya Ramadhani pasi na sababu, kama walivyosema wengine hukuambia watoa kafara kwa kuwa amevunja heshima kama yule alivyolala na mke wake katika mwezi wa Ramadhani. Imamu Shafi akwambia la, bali anatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwa yeye amefanya kosa ya kuwa amekula mwezi wa Ramadhani pasi na sababu yoyote iliyopelekea yeye ale mwezi wa Ramadhani. Tukija masala ya kafara, je, kafara hii inapotolewa yatolewa kwa kuchaguzwa ama yatolewa kimpangilio ambao kwamba uliowekwa na Allah Jalla Jalalu? Kafara hii ni murattabatun au mukhayyara, kwamba yatolewa kama ilivyopangiliwa na Allah, uache shingo uhuru, ufunge miezi miwili na ulishe maskini 60. Jumhuru ahlul ilmi, kama ukisoma Al-Majmu' ama ukisoma Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid ama ukisoma Tabyinul Masalik, utapata wanazuoni ambao waliopondokea upande wa kueleza ya kwamba kafara ni murattaba, ni kwamba ni wengi wasema kafara inafuatishwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoiwekea, ni kwamba ikiwa ni kafara siyam ni murattabatun ka kafaratu dhihar, kwamba kafara ya kufunga kwa yule mwenye kulala na mke wake mwezi wa Ramadhani imepangiliwa kama ile kafara ya adhihar, uache shingo huru. Ikiwa huwezi, unakuja daraja nyingine, ufunge miezi miwili yenye kufuatana. Ikiwa huwezi, inakuja daraja nyingine, ulishe maskini 60, kwa dhahiri hadithi ambayo kwamba ya Abu Huraira iliyokuja ikaeleza masala kama hivi. Ama Imamu Malik rahmatullahi alayhi asema ni ala at-takhyir baina al-itqi was-siyami wal-it'am, kwamba wewe ambaye kwamba uliingia katika jukumu la kafara katika mwezi wa Ramadhani utachaguzwa wa ile ambayo kwamba ama zile hukumu tatu zilizotajwa na Allah Jalla Jalalu, utachagua ile ambayo kwamba unayoiweza. Na akatolea istishhad kwa hadithi ambayo kwamba iliyopokewa na Malik radhiallahu anhu kwamba bwana alifuturu katika mwezi wa Ramadhani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamchaguza kwa lile ambalo kwamba analolitaka, An yukaffira bi'itqi raqabatin au siyami shahri ramadaini au it'amu miskina 60 miskina. Hadithi hii ni Imamu Malik, hadithi hii ni Imamu Malik katika Muwatta ya 218 utapata asema ni masala dalla alhadithu ala takhyiri baina as-sawmi wal it'am. Hadithi hii imechaguzwa kwa kuchagua mwenyewe kile ambacho kwamba unachokiweza kukifanya baada ya kufanya yale yenye kuletea kafara. Ama jumhurul ulamai walijibia hadithi hii kwa hadithi ya Abu Huraira kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walifuatanisha na wakapea mahmulun ala tartibi jam'an baina riwayat. Kwa hivyo almuhimu ni kwamba masala haya katika kaulu ambayo yenye nguvu ni kwamba murattabatun la ala takhir. Masala ya kafara ni vile alivyopangilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa kuchaguza vile unavyotaka mwenyewe, si kuchaguza vile unavyotaka mwenyewe. Kisha tuje masala ya kuhisabika zile kafara kwa yule ambaye kwamba atakayemwingilia mke wake kwa mara mbili au tatu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Aljamiu, wengi katika wanazuoni wasema alkafaratu la tataaddadu bitaaddadi alwat fi nahari yawmin wahid min Ramadhan. Ikiwa umelala na mke wako mara nyingi ndani ya mwezi wa Ramadhani, ile kafara haisabiki, kwa kuwa tendo la kwanza la kumvunjia saumu ndilo lahesabika kwa kafara. Lile lengine utakapolifanya ni maana ya kwamba yule atakuwa hayuko kwenye saumu wala wewe hautakuwa kwenye saumu. Ndivyo wanavyoeleza, kwa sababu wasema alwatu thani lam yusadif sauman sahihan fala yujibu kafara liqusurihi an mawrid alijma'i, kama masala haya yanaelezwa katika Adh-Dhakhira juzu ya pili safha ya 119 utapata masala kama haya. Kwa hivyo haya ndiyo masala ambayo kwamba yenye kuleta kafara, ikiwa ni mwenye kulala na mke wake ndani ya mwezi wa Ramadhani, ikiwa ni yule ambaye kwamba mwenye kushindwa kufunga kwa uzee ambao kwamba uliomlemea, au ameshindwa kwa ugonjwa ambao kwamba usiopona, au kwa mwanamke mwenye mimba na mwenye kunyonyesha, ikiwa ameogopea khaufan ala alwaladi, kuogopea mtoto wake, huyu atalipa kwa madhhabu ya Imamu Shafi na Ahmad ibn Hanbali, ila ujubi alqadai walfidyati alhamilu walmurdhi in aftarata khawfan ala alwaladi, kwa nafsi yake na kwa mtoto wake, kama ilivyokuja kupokewa kwa Abu Daud, mwanamke mwenye mimba na mwanamke ambaye mwenye kunyonyesha wanapokula kwa sababu ya watoto wao, huyu analipa na anatoa fidia kwa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama walivyotafsiri kupitia kwa Ibn Abbas, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba mwanamke atakula kwa sababu yake yeye na mtoto wake, watakuwa ni wenye kulipa fidia na ni wenye kufunga. Hivi ndivyo, au haya ndio masala ambayo kwamba leo tumependelea tuyaeleze masala ya fidia, ili tupate kuelewa yale ambayo kwamba yanayofungamana na fidia. Itakapotokea tuwe ni wenye kujiepusha, na itakapokuwa tumeingia tuwe ni wenye kuhukumu kama vile tulivyoeleza kupitia vitabu vya wanazuoni ambao kwamba wanavyotueleza na tulivyovieleza. Na mpaka hapa tutakomea. Asadallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan.